Kuna baadhi ya watu wakaja na maneno kadhaa, wanasema shekhe, unawezaje basi kuwa kwa maana kuwatumia hao majini wema hali ya kuwa hao majini wenyewe hawaonekani? Lakini je, wapo kweli hao majini ambao wanaosemekana ni matajiri? Lakini je, ni kweli haya mambo yana ukweli wowote? Ndugu zangu, hayo majibu nafikiri leo tutakwenda kuyapata hapa katika kitabu hiki. Hiki ni kitabu cha bwana mkubwa wa Kiwahabi, yani ndugu yao huyo. Kitabu hiki kinaitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni wa Adabu Ruqi Ash-Shar'iyya. Sikiliza maneno yake katika ukurasa namba 10. Nianzie hapo, alafu nitakwenda ukurasa namba 27, alafu nitaingia hapa nikuelezeni kitu kimoja kikubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, huyu bwana katika kitabu chake ana maneno anasema, kaifa yadkhulu ljinnu washayatinu fi badani linsani wa hum ajsamun, yani ni namna gani wanaweza wakaingia majini na mashaitani katika mwili wa mwanadamu hali ya kuwa hao nao pia wana miili. Yani unawezekanaje mwili ukaingia katika mwili mwingine? Hili ndiyo suali ambalo yeye ameulizwa Abu Nasri, ambaye ni Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam, shekhe wa Kiwahabi. Anasema aljawab, majibu ni haya. Anasema aljinnu washayatinu ajsamun, kwa maana majini na mashaitani wanayo miili. Wa hadhihi haqiqatun ma'lumatun la yunkiruha illa jahilun au mukabirun. Na wanasema na haya masala ya kusema majini wanayo miili, haqiqatun ma'luma, ni mambo ambayo ya hakika na yanayojulikana sana. La yunkiruha illa jahilun, hakuna yoyote ambaye anaweza kupinga haya ila ni mtu mjinga au mukabirun, au yule ambaye anayejizima data ndio anaweza kuyapinga haya. Sio maneno yangu, maneno ya Abu Nasri shekhe wa Kiwahabi ndio anasema maneno haya. Amma kaifa tatati liljinni alqudrata ala dukhuli fi abdani linsani walhayawanati wa hum ajsamun fanaqul. Kisha akasema ama lile swali ni namna gani majini wana uwezo wa kuingia katika miili ya binadamu au miili ya wanyama hali ya kuwa na wao wanayo miili. Fanaqul, anasema tunasema hivi, kwa maana anasema yeye Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imamu, shekhe wa Kiwahabi, anasema ya kwamba tunasema hivi anasema dhalika hasilun wa mutahaqiqun bima la dafi'a lahu. Akasema hayo mambo yapo na ni ya kweli na ni hakika, tena uhakika ambao usiopingika. Anasema hivyo bwana mkubwa haya. Kisha akasema wasababu fi dhalika, na sababu ya uwepo wa yote hayo, anna Allaha qad a'ta aljinna washayatina qudratan ala tahawuli an khilqatihimil asliya. Akasema ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majini na mashaitani uwezo wa kubadilika badilika kutoka katika hali zao au maumbile yao ya asili. Wa hadha tahawulu, na haya mabadiliko kutoka katika hali yao kwenda katika hali ya asili, yakunu ila ajsamin ukhra, hawa majini wana uwezo wa kuvaa maumbile ya miili mingine kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza nipeleke shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika kwa mgeni wetu katika jukwaa letu siku ya leo, Al-Akhi Sheikh Hudhudi. Wallahi, ujumbe aliotupa ni ujumbe mzito mno na unahitaji kuuzingatia mazingatio makubwa sana. Lakini kadhalika na akatuasa na kutuhusia tujitahidi sana pia kuutumia mkono wa Idi, kwa sababu kupitia mkono wa Idi watu wengi wameweza kuziimarisha ndoa zao. Sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamwomba Allah ajalie kila la kheri, na kila yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni sababu ya mtu huyo kupata ponyo na kuondokewa na mashakili, hasa katika kuliendea tendo la ndoa, insha Allah biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, katika jukwaa letu lililopita tulizungumza masaili mbalimbali, na hasa katika masala ambayo tuliozungumza tulieleza kuhusiana na suala lilosemwa na Sheikhul Islami, kwa maana Ibnu Taimia, namna alivyosema inafaa kuwatumia majini wema katika kufanya matendo mema. Hili suala tulinukuu Majmuul Fatawa juzuu ya 13 ukurasa namba 53. Lakini kadhalika katika hayo kuna baadhi ya watu wakaja na maneno kadhaa. Wanasema, shekhe, unawezaje basi kuwa kwa maana kuwatumia hao majini wema hali ya kuwa hao majini wenyewe hawaonekani? Lakini je, wapo kweli hao majini ambao wanaosemekana ni matajiri? Lakini je, ni kweli haya mambo yana ukweli wowote? Ndugu zangu, hayo majibu nafikiri leo tutakwenda kuyapata hapa katika kitabu hiki. Hiki ni kitabu cha bwana mkubwa wa Kiwahabi, yani ndugu yao huyo. Kitabu hiki kinaitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni wa Adabu Ruqi Ash-Shar'iyya. Huyu mwamba yeye ameeleza, imeandikwa kitabu hiki na huyu bwana mkubwa anaitwa Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam. Huyu ni Muwahabi, ameeleza haya kwa ufasaha. Sikiliza maneno yake katika ukurasa namba 10. Nianzie hapo, alafu nitakwenda ukurasa namba 27, alafu nitaingia hapa nikuelezeni kitu kimoja kikubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, huyu bwana katika kitabu chake ana maneno anasema, kaifa yadkhulu ljinnu washayatinu fi badani linsani wa hum ajsamun, yani ni namna gani wanaweza wakaingia majini na mashaitani katika mwili wa mwanadamu hali ya kuwa hao nao pia wana miili. Yani unawezekanaje mwili ukaingia katika mwili mwingine? Hili ndiyo suali ambalo yeye ameulizwa Abu Nasri, ambaye ni Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam, shekhe wa Kiwahabi. Anasema aljawab, majibu ni haya. Anasema aljinnu washayatinu ajsamun, kwa maana majini na mashaitani wanayo miili. Wa hadhihi haqiqatun ma'lumatun la yunkiruha illa jahilun au mukabirun. Na wanasema na haya masala ya kusema majini wanayo miili, haqiqatun ma'luma, ni mambo ambayo ya hakika na yanayojulikana sana. La yunkiruha illa jahilun, Hakuna yoyote ambaye anaweza kupinga haya ila ni mtu mjinga au mukabirun, au yule ambaye anayejizima data ndio anaweza kuyapinga haya. Sio maneno yangu, maneno ya Abu Nasri shekhe wa Kiwahabi ndio anasema maneno haya. Amma kaifa tatati liljinni alqudrata ala dukhuli fi abdani linsan walhayawanati wa hum ajsamun fanaqul. Kisha akasema ama lile swali ni namna gani majini wana uwezo wa kuingia katika miili ya binadamu au miili ya wanyama hali ya kuwa na wao wanayo miili. Fanaqul, anasema tunasema hivi, kwa maana anasema yeye Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imamu shekhe wa Kiwahabi anasema ya kwamba tunasema hivi. Anasema dhalika hasilun wa mutahaqiqun bima la dafi'a lahu, akasema hayo mambo yapo na ni ya kweli na ni hakika, tena uhakika ambao usiopingika. Anasema hivyo bwana mkubwa haya. Kisha akasema wasababu fi dhalika, na sababu ya uwepo wa yote hayo, anna Allaha qad a'ta aljinna washayatina qudratan ala tahawuli an khilqatihimil asliya. Akasema ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majini na mashaitani uwezo wa kubadilika badilika kutoka katika hali zao au maumbile yao ya asili. Wa hadha tahawulu, na haya mabadiliko kutoka katika hali yao kwenda katika hali ya asili, yakunu ila ajsamin ukhra, hawa majini wana uwezo wa kuvaa maumbile ya miili mingine kabisa. Kisha akasema ka an yatashakkala aljinniyu bisurati linsani, kama jinsi ambavyo jini ana uwezo wa kujibadilisha na akawa katika maumbile ya mwanadamu. Hapa sasa wanapokuwa katika mfumo wa maumbile ya mwanadamu, hapa mwanadamu ana uwezo wa kuwaona dhahiri kabisa. Maneno anayasema huyu Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam, shekhe wa Kiwahabi, na sio maneno ya Yusufu Diwani, ni maneno ya shekhe wa Kiwahabi ndio anasema maneno haya. Kwa tunachokifanya sisi ni kunukuu yale yaliyosemwa na mashekhe hawa. Kwa hiyo ikitokea mtu anatuhumu, basi itakuwa ni vyema sana mtu aanze kumtuhumu huyu, kwa sababu mjumbe hauawi. Sisi tunachofanya ni kunukuu yale yaliyosemwa na mashekhe wa Kiwahabi. Shida iliyopo ni moja tu, ni kwamba inawezekana shekhe wa Kiwahabi akafanya au akasema maneno yale yale atakayoyasema Yusufu Diwani, lakini kwa shekhe wa Kiwahabi itakuwa ni sahihi na ndio sunna na ndio utaratibu wenyewe. Lakini maneno hayo hayo akiyanukuu Yusufu Diwani, basi watu wanaacha kutazama msemi namba moja, wanakuja kwa Yusufu Diwani na kumtengenezea tuhuma. Sasa hii inakuwa ni khiana, tena ni khiana na ni khiana ya hali ya juu katika hali za namna hii. Sasa twende tukatazame, je, hao majini ni kweli wapo majini ambao katika aina tofauti tofauti? Tunakwenda kitabu hiki hiki ukurasa namba 27. Ukurasa namba 27, Abu Nasri Muhammad ibn Abdullah al-Imam yeye anasema aljinnu tabaqatun katabaqati al-insi fafihim al-muluku wal-aghniyau wal-fuqarau wal-aqwiyau wad-du'afau wal-adhkiyau wal-buldau wash-shurafau wal-wudaa والصالحون والطالحون والحكام والمحكومون والعلماء والجهال والأدباء والشعراء والدعاة وطلبة العلم والأحزاب والمبتدعون والسنيون واليهود والنصارى والمجوس والعرب وغيرهم. Huyu bwana anasema aljinnu tabaqatun katabaqati linsi, majini nao wanazo tabaka kama za wanadamu tu. Tena akasema fafihimul muluk, katika hao majini wapo wafalme, wapo wafalme kabisa. Tena wal aghniya, na kuna matajiri katika majini. Maneno ya nani? Ya Muwahabi huyu. Lakini wal fuqara, una wapo mafakiri katika majini.
Wal aqwiya wadhuafa, lakini wapo wenye nguvu na madhaifu katika majini. Lakini wal adhkiya wal bulda, lakini kadhalika wapo wenye akili sana na wapo majini mabumbumbu ambayo hawana akili. Washurafa, una wapo masharifu katika majini. Waludhaa, na wasio na usharifu, watukutu pia wapo. Maneno ya Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam, shekhe wa Kiwahabi, anasema maneno haya, sio maneno ya Yusuf Diwani. Lakini kadhalika anasema wasalihuna wattalihun, lakini kadhalika wapo majini wema sana, wao kazi yao ni kufanya matendo mema mema. Watalihun, na wapo majini ambao kazi yao ni kufanya matendo mabaya mabaya, machafu machafu, waovu. Lakini kadhalika walhukamu walmahkumun, lakini wapo majini ambao wao ni mahakimu na wapo majini ambao wao ni wenye kuhukumiwa. Sawa. Walulamau waljuhalu, na katika majini wapo majini wenye ilmu na wapo majini wajinga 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 kabisa, hawana wanachojua. Lakini waludaba, na wapo majini ambao wanaitwa aludaba. Hawa ni wataalamu wa lugha katika ilmu. Ukisikia aladib ni yule fundi katika masala ya ilmu ya lugha, yani katika mifumo ya lugha ni bingwa sana katika masala ya nathri pamoja na shairi na kafia na mfano hayo, wanakuwa ni watu wataalamu sana, wamebobea. Hao ndo aludaba. Lakini washuara, na katika majini wapo mashuara, washairi wapo, waduatu, lakini wapo na maduati wanaolingania katika majini wapo, watalabatul ilmi, na katika majini wapo ambao wanaotafuta ilmu wapo, wal ahzabu, na wapo majini wanasiasa wapo kama kawaida, wana vyama tofauti tofauti na wanafanya siasa zao katika vyama vyao hivyo. Lakini walmubtadiuna, na katika majini kuna ahlul bidai, wapo wazushi wa sunniyuna, na katika majini wapo mawahabi au masunniyun. Walyahudu wanasara, lakini kadhalika na katika majini wapo majini mayahudi na wapo majini wakristo. Walmajus, na wapo majini majusi ambao wanaabudia moto. Walarabu, na wapo majini Waarabu, wa ghairuhum, na wengineo. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema, akaweka na aya hapo hapa. Abu Nasri Muhammad aywa, anakandamizia ushahidi huyu Abu Nasri shekhe wa Kiwahabi ndio ameyasema maneno haya. Wanasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Hii ni aya Mwenyezi Mungu anasema, ananukuu maneno ya majini, wanasema miongoni mwetu sisi wapo wema na miongoni mwetu sisi wapo walio kinyume na wema, maana yake waovu. Lakini kadhalika na sisi tupo katika njia tofauti tofauti. Qur'ani imethibitisha hayo, lakini kadhalika na huyu bwana mkubwa ameyasema haya. Maana yake kuna majini ambao wao ni matajiri, wapo wale ambao ni mafakiri, na sifa hizo zote hizi ambazo tumezitaja hapa katika hali za namna hii. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, majini wabaya huwa wanafanya nini na hawa wazuri huwa wanafanya nini? Nataka nije hapa kwa shekhe ambaye shekhe amempita hapa akamueleza, alafu nije nikuonyesheni kitu kimoja cha msingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ikhwani, ndugu zangu, ukimsoma mwanachuoni ambaye yeye anaitwa Ibn Qayyim Al-Jawziyya katika kitabu chake hiki Atibu, yani Tibu Nabawi, ukienda katika harfu al-fai, harfu al-fai, bahati mbaya kitabu changu hakina cover, jalada lake limetoka, lakini wewe kama unacho Tibu Nabawi, nenda katika ukurasa katika harfu kafi nini, harfu al-fai. Katika harfu al-fai hapa utakutana na habari za Suratul Fatiha. Utakutana na habari za Suratul Fatiha. Anasema Fatihatul Kitabi, kwa maana hii sura ndani ya Qur'ani inaitwa Fatihatul Kitabi, au inaitwa Ummul Qur'ani, au inaitwa Sab'ul Mathani, au inaitwa Shifa'u Tamu wadawa'u nafi'u Kwa maana hii ni ponyo iliyotimia na dawa yenye manufaa, lakini pia inaitwa ruqyatu tamma, ni tiba kamili. Lakini kadhalika inaitwa miftahul ghina wal falah, na ndio ufunguo wa utajiri na kufaulu. Sasa hapa kuna watu wakizungumza utajiri unapatikana ndani ya Qur'an, mtu anakuambia shekhe, mbona wewe hauna kitu, haujawa tajiri? Hii ni akili ndogo tu, kwa sababu Ibnul Qayyim anaita hii sura nini? Anasema ni miftahul ghina wal falah. Je, yeye Ibnul Qayyim alikuwa na matani ya mabilioni mangapi ya fedha? Maana yake kaongopa. Jamani, mbona mambo mepesi sana. Wahafidhatul quwa. Lakini kadhalika hii Suratul Fatiha ina nguvu za hali ya juu kabisa. Wadafiatul hammi wal ghammi wal khawfi wal huzni. Lakini si malengo yangu mimi kwenda hapa, malengo yangu ni hapa. Kisha akasema Ibnul Qayyim, na kwenda haraka, anasema hadha wa innaha almiftahu al'adhamu likunuzil ardi. Kisha akasema haya yote yaliyotangulia hapo juu, hakika Suratul Fatiha ni ufunguo mkubwa mno likunuzil ardhi, kwa hazina zilizo katika ardhi. Kwa maana katika ardhi kuna maadini ya aina mbalimbali, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna maadini kadha. Sasa ukitaka kwa maana zile hazina zifunguke, kwa mujibu wa shekhe huyu mwanafunzi wa Ibnu Taimia, anasema ya kwamba ni ufunguo wa hazina zilizo ardhini. Kama annaha almiftahu likunuzil janna, kama jinsi ambavyo hiyo Suratul Fatiha ni ufunguo wa hazina za peponi. Walakin, sikiliza sasa Ibnul Qayyim anasemaje, lakini laisa kullu wahidin yuhsinu alfatha bihadha almiftahi, sio kila mmoja ana uwezo mzuri kabisa wa kufungua ufunguo huu. Jamani, hivi watu hawajui Suratul Fatiha?
Anajua.
Kila mtu Suratul Fatiha anaijua kwa sababu ni nguzo katika nguzo za sala. Ukikosa kuijua Suratul Fatiha unasali vipi sasa?
Haiwezekani.
Lakini anasema pamoja na kila mtu anaijua Suratul Fatiha, sio kila mtu ataujua ufunguo huu. Haya ni maneno anasema Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Si kila mtu ataujua ufunguo huu. Kwa hiyo ikiwa wewe ufunguo huo hauujui, tulia, kaa kimya, kwa sababu si kila mtu, kwa mujibu wa Ibnul Qayyim anasema, atakayejua ufunguo huo. Msikilize namna anavyosema. Lakini walau anna tullaba alkunuzi waqafu ala sirri hadhihi sura, anasema lau kama wale ambao wanaotaka kufungukiwa kwa zile hazina zilizo katika ardhi, lau kama watapita na kuzijua siri zilizo katika sura hii. Angalia hapa kuna tofauti baina ya kuijua sura yenyewe na baina ya kujua siri iliyo ndani ya sura yenyewe. Kumbe hapa Ibnul Qayyim anatuambia kuna Suratul Fatiha, alafu kuna siri iliyo ndani ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo anachotufundisha ni watu tujue siri iliyo ndani ya Suratul Fatiha ili tuwe na uhakika na uwezo wa kufungua hazina zilizo chini ya ardhi. Haya ni maneno ya Sheikh ambaye si mwingine ni Ibn Qayyim. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Lakini kadhalika watahaqqaqu bimaaniha, lakini pamoja wangejua siri na wakafahamu kwa uhakika kabisa maana ya siri hiyo, sio maana ya sura, maana ya siri hiyo. Warakabu lihadha almiftahi asnanan, alafu wakaoanisha vizuri kabisa kupitia katika ufunguo huu meno ya ile funguo yenyewe. Yani meno ya ile funguo wakaambatanisha vizuri kabisa katika kutaka kufungua hizo hazina za ardhini. Hapa kuna vitu vikubwa sana anatufunza Ibn Qayyim. Kumbe Suratul Fatiha kuisoma ni kitu kingine, kujua maana yake ni kitu kingine. Ndani sasa kuna siri, na katika hiyo siri ina funguo, na hiyo funguo unawezaje kuambatanisha yale meno yake? Maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya na wala si maneno ya Yusufu Diwani. Kwa hiyo twende vizuri katika haya ndugu zanguni.
Kisha akasema baada ya kupandanisha yale meno vizuri, wa ahsanu lfatha bihi, na wakafanya vizuri katika kufungua hizo kunuzi. Ehe, inakuwaje? La wasalu ila tanawuli lkunuzi min ghairi muawiqin wala mumani'in. Anasema hapo wangefika katika kuzipata zile hazina zilizo ardhini bila ya tabu na bila ya kiziwizi cha aina yoyote. Haya ni maneno yanasemwa na bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawzi. Walam naqul hadha majazan wala isti'aratan, anasema na haya maneno hatujasema kwa majazi, kwa maana kwa mafumbo, wala istiara, wala kwa ajili ya kuwazima maneno. Hivi tulivyosema ndivyo yalivyo, anasema mwenyewe, kwa sababu anajua kuna watu wangekuja hapa wakasema hapa ametumika majazi au akasema hivi nilivyosema ndo hivyo hivyo nilichomaanisha katika hali za namna hii. Nini? Bal haqiqatun, tena kamalizia kabisa, bal ni hakika kabisa. Lakini anasema lillahi ta'ala hikmatun baligha, Mwenyezi Mungu ana hikma ya hali ya juu fi ikhfai hadha sirri, katika kuificha siri hii, an nufusi akthari alalamina, kutokana na nafsi za wengi zaidi miongoni mwa walimwengu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siri hii kaificha kwa wengi miongoni mwa walimwengu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana siri hizi hawajui. Kwa mujibu wa Ibn Qayyim al-Jawziyya, Mungu ameficha kwa wengi zaidi. Kwa hiyo kule kufichwa kwako wewe kutojua haya majambo haina maana mambo haya hayapo. Mambo haya yapo, na bila shaka Mwenyezi Mungu amewapa watu kwa taratibu anaozijua yeye mwenyewe na kwa sababu anaozijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ulionyimwa pia umenyimwa kwa sababu anaozijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali za namna hiyo. Msikilize sasa, kama lahu hikmatun baligha, kama jinsi ambavyo ilivyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hikma ya hali ya juu fi ikhfai kunuzi al-ardi anhum, katika kuficha pia zile hazina za ardhi kwa watu wengi pia. Wengi tunatembea, inawezekana humu tunapotembea chini yetu tu kuna hazina ya mali nyingi, lakini hatujui. Tunatembea juu yake, tunapita siku zote, hatujui chochote. Tungekuwa tunajua tungepata tabu. Si haraka tu watu wangefanya, tungechimba tukachukua zetu mizigo tukaondoka zetu. Lakini Mungu ameficha kwa walio wengi. Haina maana kwa watu wote ndio hawajui. Walio wengi hawajui. Lakini kuna watu wengine akitazama tule udongo anajua katika udongo huu ishara kwamba hapa kuna madini ya aina kadha. Ukisoma ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, ilmu ya jiolojia, unabaini kabisa na kujua kwa mfumo wa udongo huu namna ulivyo, hapa kuna madini fulani. Sasa hii ilmu wanayo ni watu wachache biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia anasema walkunuzul mahjubatun, walkunuzul mahjuba, anasema lakini na hazina ambazo zilizofichwa, yani kuna hazina zimefichwa. Kad istukhdima alaiha arwahun khabithatun shaytania, hazina hizo zilizofichwa zinafanywaje? Zimefichwa na mashaitani, majini wabaya. Wamefanyaje? Wamezificha. Tena wamezificha kwa mtindo gani? Tahulu baina al-insi wa bainiha, yani kinachotokea hawa majini wabaya ambao kama jinsi ambavyo alivyosema bwana mkubwa huyu Sheikh wa Kiwahabi Abu Nasri, akasema miongoni mwake kuna majini wa korofi. Basi kadhalika ndo na Ibn al-Qayyim anasema zipo mali katika ardhi ambao zinaweza zikafichwa na majini wabaya, tena wakaweka hijabu, kwa maana kiziwizi baina ya huyu mwanadamu na ile mali mahala ilipo. Ndio unasumbuka kuitafuta ile mali, kumbe iko hapo hapo, lakini majini wamefanyaje? Wameificha. Kwa hiyo wewe unakuwa huwezi kuiona hiyo mali katika hali za namna hiyo.
Kuna joka kubwa.
Aiwa, Shekhe ananikumbusha, au unakuta kuna bonge la joka hapo mahala, hatari sana. Wala taqharuha. Msikilize Ibn al-Qayyim anasema, na wala hakuna yoyote anaweza kuwatenza nguvu illa arwahun uluwiyatun sharifa, isipokuwa majini wema na walio wazuri. Hao ndo wanaweza wakawatenza nguvu hao na kuwafukuzia mbali pale mahala. Tunaona huyu bwana ambaye yeye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yeye anasema kuwatumia majini wema katika kuleta mali inafaa. Huyu sio maneno yangu, juzuu ya 13 Majmuatul Fatawa Ukurasa namba 53 kasema hivyo dhahiri kabisa kuwatumia tena, akasema kama vile kuleta mali au kadhalika kuondosha maudhi katika maeneo husika. Sikasema Ibn Taimia, sio maneno yangu. Kwa hiyo inshallah haya amesemwa na huyu mwamba. Sasa na Ibn al-Qayyim ambaye ni mwanafunzi wake naye anasema vile vile, wala taqharuha illa arwahun ulwiyatun sharifa, na wala hakuna yoyote anaweza kuwaondoa pale hao majini wabaya wanaozuia watu kupata mali isipokuwa majini wema na walio wazuri, ghalibatan laha bihaliha al-imani, kwa sababu hawa majini wema wana uwezo wa kuwashinda kutokana na hali zao za kiimani walokuwa nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotoka kusema hapa al-akhi Sheikh Hudhudi kaeleza mambo makubwa sana, kwa maana jinsi ambavyo unavyokuwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo unavyozidi kuwa na pawa na nguvu katika kuyafikia malengo yale ambayo unayoyaendea biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maaha minhu aslihatun la taqumu laha ashayatin, pamoja na hayo, kwa maana wanakuwa na silaha ambazo mashetani hawawezi kubaki hapo mahala. Unaona mambo jinsi yalivyo. Maana yake ni ishara dhahiri shahiri kabisa kuwatumia majini wema watimue wale majini waovu pale katika mahala ambapo wewe unatafuta mali, hicho kitu hakina tabu. Sio maneno yangu jamani, kwa sababu wapo Taib, na huo uwezo wanao wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe uwezo huo huna, na wewe unataka hela, mali iko pale, kwa nini usi toke watimuliwe wale, mzigo wachukuliwe, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Basi huyu ni Ibnul Qayyim ameeleza katika hali za namna. Sasa nataka nikuelezeni jambo moja kwa uchache sana, dakika 3-4 hivi nikupe maalumati sasa, usikilize huu mkasa na wewe ukiweza fanya utaratibu huu, alafu utakuja kutuambia kumetokea nini upande wako inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika dini hii tukufu ya Kiislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwezo mkubwa sana wa kuyafanya majambo ya aina kadha wa kadha. Hapa namsoma mmoja miongoni mwa wana wa vyuoni wakubwa ambaye ni Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Huyu mwamba alikuwa akielezea majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Karim, ya Rahim. Haya ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama mtu atataka sasa huyo jini mwema na yeye amwambie kile anachotaka, na huyo jini mwema afanye kile anachotaka huyu mwanadamu, kwa kuwa ni mwema, matendo yake ni wema, kutoa sadaka kumpa mwanadamu ni wema, basi na wewe ikiwa unataka kwa kutumia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao Mungu anasema niombeni kwa kupitia majina hayo, ukamwambia ya Rabbi, na kwa majina yako haya nidhalilishie jini anipe kitu fulani, sio tatizo, kwa mujibu wa Ibn Qayyim, kwa mujibu wa Ibn Taimia na hata wengine wengi. Nitakuja kunukuu hapa maneno ya Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli pia naye kasemaje katika hali za namna hii. Anasema idha aradta al-amala bihadhihi ad-da'wati sharifa, ikiwa kama unataka kufanya jambo miongoni mwa mambo mazuri kupitia katika dua hii ya majina ya Mwenyezi Mungu ya Karim ya Rahim, wa hadhihi riyadha, lakini kadhalika ukataka kufanya kitu kinachoitwa riyadha. Riyadha maana yake unakwenda mahala, sehemu ambayo ni yenye utulivu sana, na unakaa pale mahala kwa sababu ya kutokuwa na mwingiliano wa sauti sauti na watu. We unakaa pale, kazi yako ni moja tu, kuwa unasoma yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo uliokuwa nayo. Ya Rabbi, naomba nikutanishe na jini fulani na mimi nina jambo langu nataka anipe, basi Mwenyezi Mungu atakudhalilishia. Mungu si anasema niombeni na mimi nitakupeni? Ndio mambo yako katika hali za namna hiyo. Mtu ambaye mwenye nguo safi, walbadani, na mwili uwe safi, wala tuftiru illa ala zabibin wa zaitin wa daqiqi sha'ri wal khil. Lakini kadhalika jitahidi sana wakati unafanya swala hili, chakula chako kiwe ni zabibu Lakini kadhalika iwe au kile kilichotokana na ngano pamoja na siki. Kufanya hivi kutokula vile vyakula vyenye roho ni kwa sababu hawa hawapendi harufu ya zile zile shombo, kwa sababu hawapendi ile harufu. Lau kama utakuwa hivyo, manake inawezekana asije kutokana na nini, na zile shombo, kero yani ambayo watakuwa wanaipata. In imkana, ikiwezekana kufanya hivyo. Watakunu muddatul khilwa, na itakuwa muda wa kukaa katika sehemu hiyo yenye utulivu imama siku 7, na hii inatokana na hisabu za kwako wewe mwenyewe zikoje kwa utaratibu. Hapa kuna suala la taaluma sasa. Baada ya hiyo siku ya 7 kutatokea nini? Upo na unadili na maneno ya nani? Kwa maana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayatika fi manamika au yaqdhatika, atakujia wakati ukiwa umelala, kwa maana atakujia jini imma ndotoni au yaqdhatika, au ukiwa macho, mnaonana hivi uso kwa uso. Wayaqulu lak, kisha atakwambia assalamu alaik, kisha na wewe utamrejeshea salamu, utasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kisha atakwambia ana jinniyu, mimi ni jini, ismi kadha, atasema jina langu naitwa kadha. Minal jinni almu'minina, miongoni mwa majini walomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. La minal kuffari, si katika majini makafiri. Kumbuka Abu Nasri Muhammad ibn Abdullah al-Imam hapa, huyu alisema wapo wa namna hizo, kuna makafiri, kuna Waislamu, kuna wema, kuna kila aina. Kasema huyu shekhe wa Kiwahabi vizuri kabisa, tena kwa ufasaha wa hali ya juu. Sasa anasema ana mimi ni katika majini almu'minina walomwamini Allah, la minal kuffari, si katika makafiri, wala minal mushrikina, na wala mi si katika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wala minal uswati, na wala mimi si katika wale ambao wanaomuasi Mwenyezi Mungu, walfusaqi, na wala mi si katika wale ambao wanaofanya ufuska, simo katika hali za namna hiyo. Thumma yaqulu, kisha atasema madha tatlubu wa turidu ya Abdallah, ewe mja wa Allah, wewe umekaa hapa ukimwomba Allah akudhalilishie jini. Haya, nimekuja mimi sasa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kunidhalilisha kwako. Sasa ewe mja wa Allah unataka nini? Sawa. Fataqulu, wewe utasema hivi, uridu min fadlillahi wa min fadlik, ninataka kutokana na fadhila za Allah aliyokudhalilisha wewe na fadhila zako wewe ulioletwa kwa ajili yangu mimi. Antatiani fi kulli yaumin bidinari dhahabin, kila siku nataka wewe unaniletea dinari, yani dhahabu, dinari ya dhahabu. Kila siku unaniletea dinari moja ya dhahabu, nataka ufanye hivyo. Fayaqulu naam, anachokifanya atasema hakuna shaka. Wa huwa shabun hasanun tayyibur raiha, naye umbile lake namna jinsi alivyo ni yani atakuja katika umbo la kijana mzuri kabisa, tena kijana mwenyewe mwenye harufu nzuri, ana manukato, ananukia vizuri sana, kama jinsi ambavyo tulivyoona namna ambavyo alivyosema huyu Sheikh wa Kiwahabi ya kwamba majini wana uwezo wa kujibadilisha katika maumbile ya nani? Ya kibinadamu. Na wanapokuwa katika maumbile ya kibinadamu tunaweza kuwaona. Huyu mwamba anasema katika hali za namna hiyo. Sasa kwa kuwa amesema Sheikh wa Kiwahabi, fayaqulu naam wa huwa shabun, atakuja huyu jini hali ya kuwa ni kijana hasanun, mzuri, tayyibu raiha, lakini mwenye manukato mazuri kabisa, ananukia vizuri. Faqul lahu, wewe mwambie hivi, shukran lillahi, shukrani zangu nazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghafara lana walak, na Mwenyezi Mungu atusamehe sisi pamoja na wewe pia, atusamehe pale katika makosa yetu. Thumma yansarif, kisha baada ya hapo atafanyaje? Ataondoka zake. Fa innaka fi tilka llaila, hakika ya wewe sasa katika usiku ule, kama utakuwa umemwona hivi uso kwa uso, au kama utakuwa umemwona kwa kupitia Katika ndoto, katika usiku huo kutatokea nini? Tajidu tahta rasika dinaran dhahaba, ukiamka ukitazama katika mto wako utakuta kuna dinari ya dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa'rif qadra ma wasala ilaik, basi fahamu hicho ndio kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria wewe uweze kukipata biidhnillah, na ni riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku katika hali za namna hiyo. Sasa hapa inawezekana hiyo dinar ikaja katika sehemu ya mto wako, lakini pia kuna taratibu, inawezekana dinari isije hapo, ikawa labda mathalan una shughuli ambayo unashughulika, dinari ikapitia huko, kwa maana ikawa kila jambo unaona linakwenda kwa wepesi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya ni katika majambo ambayo watu wanaweza wakayafanya kwa utaratibu mzuri. Leo iwe jina la Mwenyezi Mungu ya Karim ya Rahim uambiwe ni shirki kweli, na wewe unaamini hivyo kwamba ukikaa unasoma majina ya Allah basi wewe umefanya ushirikina. Subhanallah. Sasa hii itakuwa ni hatari ndugu zanguni. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na masala haya. Kwa hiyo ndugu zangu, ili nilitaka nilieleze tu katika ufafanuzi wa hali za namna hii. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kama jini atatumika kwa wema kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hakuna tatizo, na ikiwa atatumika kwa ubaya, mbaya akatumika kwa ubaya, ni haram na haifai na haitakiwi kabisa kufanya matendo ya hali ya namna hiyo. Kwa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.